And the honor.
We give you glory. We give you glory and honor.
Oh, we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you glory. We give you glory and honor.
Oh, we give you glory. We give you glory and the honor.
We give you glory. We give you glory and honor.
Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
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 We give you glory, we give you glory and the honor.
Yes, we give you glory, we give you glory and honor.
Yeah, we give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Baba, tunakupa utukufu mchana huu wa leo. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Kwa yote ambayo umetenda, tunakubariki na tunakuinua. Si mwanadamu yoyote anayeweza kufanya haya. Imechukua mkono wako kwa ajili ya wewe kutenda mambo haya. Heshima zote na utukufu zikurudie wewe. Tunaposikia neno lako Bwana, naomba neno lako likatubadilishe, likatutie nguvu na likatupatie matumaini tena. Heshima na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Patie Bwana Yesu makofi. Patie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana. Unaweza kukaa chini. Asante Praise and Worship Team. Nampatia Mungu utukufu kwa siku hii ambayo ametupatia siku njema. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawakaribisha wote ambao wanatufuatilizia katika mtandao. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi kutoka Abundant Life Center ambayo ni huduma ya Soul Harvest Ministry, Taveta, Kenya. Na wakati huu tunakuja mbele zako, tunakuja kuleta neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kukubadilisha unaposikia. Kila wakati neno la Mungu linapokuja, linakuja kuleta faida. Kwa hivyo naamini ya kwamba neno hili ambalo unaenda kusikia siku ya leo linaenda kuleta faida katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu akubariki sana tunapoenda na kusikia neno pamoja, na maisha yako yanaenda kubadilika. Amen. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia tena Jumapili hii ya leo. Ibada hii ya leo tunaita Testimony Sunday, ibada ambayo tunashuhudia yale Mungu ametufanyia.
Na nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia, na tunajifundisha kuhusu the power of a testimony. The power of a testimony, nguvu zinazopatikana katika kushuhudia. Wakati unaposhuhudia, kwa nini unashuhudia? Sasa kuna nguvu na kuna sababu, ndiposa tumeiweka siku hii kwa ajili ya kushuhudia yale Mungu ambaye amefanya katika maisha yetu. Sasa tunaanza katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi mlango wa 22 mstari wa 22. Zaburi mlango ni wa 22 na mstari ni wa 22. Tunaanzia hapo tukaone kwamba ni nini ambacho tunaweza kujifundisha katika kushuhudia yale Mungu ambaye amefanya. Huyu ni Daudi ambaye ameandika kitabu cha Zaburi. Na katika mlango wa 22, Psalms 22 verse 22 anasema hivi: nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Kiingereza inasema, I will declare thy name unto my brethren, in the midst of the congregation will I praise thee. Anasema kwamba atashuhudia, atahubiri jina la Yesu mbele ya ndugu zake na katikati ya kusanyiko. Sasa anachohubiri ni ushuhuda, atashuhudia yale Mungu amefanya katika maisha yake katikati ya ndugu zake na katikati ya kusanyiko, na anasema katikati ya kusanyiko atamsifu Mungu. Sasa tutakuja kujua kwamba faida moja wapo ama umuhimu wa kushuhudia ni kwamba tunaposhuhudia tunamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba atahubiri jina la Bwana katikati ya ndugu zake na katikati ya kusanyiko atamsifu Bwana. Huyu ni Daudi, alikuwa amefanya uamuzi wa kumtukuza na kushuhudia matendo ya Mungu ambayo amefanya maishani mwake. Ushuhuda ni kitu gani? What is a testimony? Andika hii. Ushuhuda ni kitu gani? It is the art of honoring the Lord and becoming a witness of the acts of the Lord in your life. Ni ile hali ya kumheshimu Mungu, the art of honoring. Ni ile hali ama kitendo cha kumheshimu Mungu na kuwa shahidi ya yale Mungu amefanya katika maisha yako. Nitarejelea tena. Ni kitendo cha kumheshimu Mungu katika kuwa shahidi ya yale Mungu amefanya katika maisha yako. Na tunaposema kwamba umshuhudie Mungu, nataka nikuambie kimbele ni hivi ya kwamba si kwamba utakaa ungojee mambo yote yafanyike yale umeomba ndio utakapokuja kushuhudia. Lakini hata kama kuna vitu umeomba maishani mwako na bado hayajatendeka, lakini kuna mambo ambayo Mungu ametenda. Sasa yale tayari Mungu ametenda, ni muhimu ushuhudie na umsifu Mungu kupitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kusema bado mimi sijatendewa kile nimeomba, lakini kuna vitu Mungu amefanya ambavyo vimechukua mkono wa Mungu, si nguvu zako, ni Mungu amekusaidia. Sasa unafaa kushuhudia hayo. Kwa hivyo ushuhuda ni ile hali ya kumsifu na kumheshimu Mungu katika kuwa, yani kuwa shahidi ya mambo ambayo Mungu amekufanyia. Sijakwambia ushuhudie yale mwingine Mungu amewafanyia, ni wewe yale Mungu amekufanyia wewe unakuwa shahidi, you become a witness. Sikiza, ushuhuda ni neno ambalo lilitumika katika lugha ya Greek word, katika neno la Kiyunani ambalo lilimaanisha ni yule ambaye alikuwa shahidi aliyekwenda kusimama mbele ya mahakama na kutoa ushahidi wake. So yoyote ambaye ni anaitoa ushuhuda, kwa maneno mengine yeye anashuhudia ama anatoa evidence. Evidence ni nini? Ushahidi. Kwa hivyo unaposimama na kushuhudia yale Mungu amefanya, ni kwamba unatoa ushahidi ya kwamba Mungu ni wa kweli na kweli Mungu alinisaidia akanifanyia hiki na kile. Kwa hivyo unatoa evidence ya kwamba Mungu yupo na Mungu ni mwaminifu na Mungu amefanya. Tumeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo kushuhudia ni kumpatia Mungu heshima, Kumsifu Mungu na kuwa shahidi ya mambo ambayo amekufanyia wewe katika maisha yako, katika jamii yako, katika biashara na mengineo. Tusome Luka mlango wa 8 mstari wa 38 hadi 39. Luke chapter 8 verse 38 to 39. Luke chapter 8 verse 38 to 39. Tuangalie Luka 8, sorry. Tumesema Luka 8 mstari wa 38. Huyu ni mtu ambaye Yesu alikuwa amemtoa mapepo. Alikuwa amepagawa na pepo na Yesu akamwombea akakombolewa. Sasa alipokombolewa, mstari wa 38 anamwambia, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwambia, alimuomba Yesu ruhusa amfuate, afuatane naye. Lakini Yesu alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Mtu amekuwa na mapepo, Yesu amemfanyia deliverance, anataka kumfuata Yesu katika mikutano yake. Lakini Yesu anamwambia rudi ukashuhudie, nenda ukawaambie watu matendo makuu ya Mungu, nenda ukawaambie watu yale Mungu amefanya. Kwa hivyo tunaona hata Yesu mwenyewe anatia mwanadamu nguvu na pia moyo aende kushuhudia yale Mungu ambaye amefanya. Kwa hivyo ushuhuda una muhimu. Kama sivyo basi Yesu asingemkataza yule mtu asimfuate. Yesu asingemwambia aende ashuhudie yale Mungu amemfanyia. Kwa hivyo ushuhuda ni kitu ambacho Mungu anafurahishwa nacho. Ni kitu ambacho wewe kama Mkristo unafaa kushuhudia, hata kama si mbele ya kanisa ya watu wote, lakini hata jirani zako, marafiki zako, kuambia yale Mungu ambaye amekufanyia. Kwa hivyo anamwambia rudi nyumbani, nenda ukashuhudie yale Mungu amefanya. Na kupitia hapo huyu jamaa aliyekuwa amepagawa na pepo akafanyika kuwa mhubiri, kwa sababu alienda kuhubiri yale Yesu aliyomfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia yale aliyofanyikiwa Yesu akajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa rudi, nenda ukashuhudie. Nataka kusema hivi, every miracle you receive is yours. Kila muujiza ama kutendewa kokote unapofanyiwa ni kwako. Every miracle, every healing is yours. But the testimony belongs to God. Ya kwamba kama ni uponyaji, kama ni ukombozi ni wa kwako, unafurahia umepewa. Lakini ushuhuda si wa kwako, ushuhuda unafaa kupewa Mungu. Kile Mungu alichofanya katika kumsifu na kumwinua inafaa iende kwake. Sasa wewe umefanyiwa, umefurahia, lakini unachoweza kumpa Mungu ni sifa. Unaweza kumshuhudia Mungu kwa yale Mungu aliyofanya na wengine wakasikia yale Mungu amekufanyia. Tumeelewana mpaka hapo? Na ushuhuda ni proof ya kwamba Mungu anafanya kazi katikati ya wanadamu. Wakati tunaposikia shuhuda, wakati tunaposikia Mungu anafanya vitu, inatupatia thibitisho ya kwamba Mungu anafanya kazi katikati ya watu. Inawezekana ndiyo kuna changamoto, inawezekana kuna ugumu katika maisha ya watu, inawezekana wanapitia hali ngumu, lakini kando na hayo yote, Mungu bado anafanya kazi katikati ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda ni ishara ya kwamba Mungu anafanya kazi katikati yenu. Hebu mgeukie mtu mwambie, shuhuda ni ishara ya kwamba Mungu anafanya kazi katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi katikati yako. Sasa tuangalie umuhimu wa ushuhuda. Umuhimu wa ushuhuda. Number one. Kwa nini ushuhuda ni muhimu? Number one, andika hii. A testimony brings glory and honor to the name of the Lord. Ushuhuda unaleta utukufu na sifa na heshima kwa jina la Mungu. Kwa hivyo unaposhuhudia, kwa maneno mengine ni kwamba unampatia Mungu utukufu, unampa Mungu heshima na unampa Mungu sifa. Maana hakuna mwanadamu unayemuinua. Kila mara unaposhuhudia matendo ya Mungu maishani mwako, ni kwamba unampatia Mungu utukufu, ni kwamba unampatia Mungu sifa, ni kwamba unampatia Mungu heshima. Kwa hivyo unaposhuhudia unampatia Mungu utukufu. Maana saa ingine unauliza, ninawezaje kumpa Mungu utukufu? Na Biblia inasema we've been created for the glory of God. Tumeumbwa, nilikuahidi nitakufundisha kuhusu utukufu wa Mungu siku nyingine. Sasa tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. The only reason why God created you is for him to receive glory from you. Sababu Mungu amekuumba wewe ni kwa sababu anataka apokee utukufu kutoka kwako. Hasa njia moja ya kumpa Mungu utukufu ni katika kushuhudia, ni katika kumheshimu, ni katika kusifu, ni katika kushuhudia yale Mungu amefanya. That is number one. Number two, naenda kwa haraka kwa ajili ya muda. Kwa nini ushuhuda ni muhimu? Number two, it proves that God is true and can be trusted. Inathibitisha ya kwamba Mungu ni wa kweli na pia Mungu anaweza kuaminika. Wakati utasikia Mungu amemfanyia mtu kitu, hata kama ulikuwa una mashaka, utaanza kumwamini Mungu na utaanza kujua ya kwamba Mungu ni kweli. Unajua kuna watu wanasema kwamba miaka ya miujiza na era na majira ya miujiza ilikwisha. Wengine wanasema era ya mitume ndio ilikuwa ya miujiza na ishara. Lakini nataka nikuambie, miujiza na ishara haijapitwa na wakati. Hata leo Mungu bado anafanya ishara, hata leo Mungu anafanya uponyaji, hata leo Mungu anafanya miujiza. Kwa hivyo tunaposhuhudia ni thibitisho ya kwamba Mungu ni wa kweli. Hata kama watu wanasema Mungu hayupo, lakini kwa sababu ya yale aliyokufanyikia yanadhihirisha ya kwamba kuna Mungu mbinguni, yanadhihirisha ya kwamba kuna mtetezi kule mbinguni. Wakati ulikuwa hauna yoyote wa kusimama nawe, wakati ulikuwa hauna yoyote wa kukutetea, lakini Mungu alihakikisha amesimama na wewe. Kwa hivyo tunaposhuhudia ni kwamba tunathibitisha ya kwamba Mungu ni kweli na kwamba Mungu anaweza kuaminiwa. God can be trusted. Nataka kusema Mungu anaweza kuaminiwa. Number 3, ya tatu. Kwa nini ushuhuda ni muhimu? Ni kwamba it is an act, it is a seal of the miracle that God has done. Ya kwamba unaposhuhudia ni kwamba ni muhuri wa Mungu kwa kile ambacho amefanya. Kwa ule muujiza ambao Mungu amekufanyia ni muhuri wake. God seals that miracle. Mungu anapiga chapa yake bump ya kwamba ni mimi nimefanya, maana ni mimi amenishuhudia, si mwanadamu, amenitambua. He has acknowledged that is by my hand, kwamba Mungu amenitambua na kwamba Mungu anasema kwamba umemtambua ya kwamba ni yeye amefanya. So it's a rubber stamp ya Mungu ya kwamba amefanya. Number four. Number four. Kwa nini ushuhuda ni muhimu? Namba 4. When you testify, you create an atmosphere of duplication of the same miracle. Wakati unaposhuhudia, unatengeneza mazingira ya muujiza ule ule tena kujirudilia. Ikiwa utashuhudia kuhusu uponyaji, kwa sababu umeshuhudia matendo ya Mungu kwa uponyaji, basi Mungu ana uwezo wa kufanya uponyaji tena kwako ama kwa mwingine. Kwa hivyo ushuhuda huwa una nguvu ya kuzalisha dabodabo. Kwa hivyo kuna watu nilikwambia watasikia ushuhuda wa mtu hapa kwamba Mungu alikufanyia hivi na hivi, na kwa sababu ya kusikia, ile nguvu ya kushuhudia itakuzalishia muujiza kama huo huo. Sijui kama mnanielewa. So it creates an atmosphere of duplication, ya kwamba mazingira yanazalisha tena kitu kama kile kile. Sikiza, Ushuhuda wa Yesu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 10. Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 10. Twende pale. Kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 19 and verse 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Huyu ni Yohana anataka kusujudia malaika, lakini akamwambia usifanye hivi. Alafu inasema pale, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. The testimony of Jesus, it is the spirit of prophecy. Ushuhuda wa Yesu ni unabii. Kwa hivyo wakati unaposikia ushuhuda wa mtu, tayari hiyo ni prophecy. Hamjaelewa. Wakati unaposikia Mungu ametendea mtu, tayari ni unabii umetolewa ya kwamba kama imetokea kwake, hata kwako itatokea. It is a prophecy. Kwa hivyo shuhuda mtakazosikia hapa ni unabii ya kwamba kinaweza tena kutendeka kama hicho. Kwa hivyo huhitaji hadi mwingine aje mpaka nabii avae manguo makubwa makubwa ndio uone nabii. Sikiza, Biblia inasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. So when you testify, you are prophesying. Unatabiri kwamba mambo ambayo yanaenda kutokea tena. Sijui kama mmenielewa. Tuko pamoja? Tumefika namba ngapi? Tunaenda haraka. Number 5. Sikiza, unaposhuhudia ni kwamba unasema it shows that God is greater than your story, that God is stronger than what you went through. Unaposhuhudia ni kwamba unasema Mungu ni mkubwa kuliko shida niliyopitia. Mungu ni mkubwa kuliko changamoto niliyopitia. Mungu ni mkubwa kuliko hiyo story nimewaambia, mkasikiza, mkanihuzunikia, mkafurahia, lakini Mungu ni zaidi ya hilo ambalo limetendeka. Sijui kama mnanielewa. So in other words, unamuacknowledge ama kumtambua Mungu ya kwamba yeye ni zaidi ya kile ulichopitia, ndiposa Mungu akufanyie hicho. Yeye ni zaidi ya hiyo shida yako. Yeye ni zaidi ya huko kutakataliwa kwako. Yeye ni zaidi ya huo ugonjwa wako. Yeye ni zaidi ya hilo tatizo lako. God is great. That is number 5. Na wakati unaposema hivyo inamaanisha it is not about me, it is about God. Unaposhuhudia ni kwamba unawaambia watu hii haijatokana na mimi, hii imetokana na Mungu. It is not about me. Hata kama ninashuhudia Mungu amefanya 1 2 3, hii imetokana na Jehova. It's all about him and him alone. It's not about me. Sawa sawa. Ni kwamba unasema ni Mungu, si wewe. Number 6. When we testify, it is an act of thanksgiving and worship before God. Tunaposhuhudia, shuhuda ni kitendo cha kumshukuru Mungu. Sawa? Ndiyo, kuna jinsi nyingi unaweza kumshukuru Mungu. Unaweza kumtoa, unaweza kufanya hiki na kile, lakini pia kushuhudia ni njia moja ya kumshukuru Mungu. Inaweza kuwa huna pesa za kutoa, lakini kinywa umepewa, shuhudia yale Mungu amefanya. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Kwa hivyo shuhuda ni njia ya shukurani. Niangalieni hapa, msiangalie mtoto. Ni njia ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo unaposhuhudia, kwa maneno mengine ni kwamba unamshukuru Mungu kwa yale amekufanyia. Alafu pia shuhuda ni njia ya ibada. It's an act of worship. Usione kuworship ni kuimba tu na kulia. Pia kushuhudia ni Ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu. Maana unapomwabudu Mungu unampa utukufu. So when you testify, you are worshiping God. Unaposhuhudia yale Mungu amefanya, unamwabudu Mungu. Sijui kama mnanielewa. I'm going fast because we want to just finish. Number 7. Ukishuhudia, it builds the heart of someone and it increases the faith of somebody. Wakati unaposhuhudia ni kwamba kuna imani ya mtu inaenda kujengwa. Leo kuna mtu hapa baada ya kusikia yale Mungu amefanya, imani yake itaanza kuinuka na ajue ya kwamba kuna Mungu anayesikia, kuna Mungu anayefanya. Pengine kuna kitu ameomba lakini anaona kwamba haiwezekani. Lakini kuna mtu atasimama hapa ashuhudie kwamba Mungu amemfanyia kile kitu. Kwa hivyo wewe unasaidika kutiwa moyo na kujengeka imani yako ya kwamba kumbe inawezekana. Kama fulani Mungu alimfanyia, hata mimi Mungu atanifanyia. Nitaendelea kumngojea, nitaendelea kumtafuta, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. So actually unaposikia shuhuda leo ni kwamba imani yako inajengwa. Your faith is rising up. Imani yako inajengeka. Unaanza kuamini kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako inawezekana. Mgeukie mwenzako mwambie inawezekana. Mwambie ushuhuda unainua imani. Mwambie ushuhuda inainua imani ya kwamba Mungu anaweza kufanya. Haya, number 8. Wakati unaposhuhudia, it opens a way for more blessings. Wakati unaposhuhudia ni kwamba unafungua mlango ama njia ya baraka zaidi. Ni kweli Mungu amefanya, lakini kwa sababu umeshuhudia ni kwamba umefungua mlango wazi kwa baraka nyingi zaidi kukufikia. So unaweza kukuta kwamba umejizuia vitu kwa sababu hujakuwa ukishuhudia. Kile Mungu alichofanya hujakishuhudia. Sasa wakati unaanza kushuhudia hata yale madogo madogo, utaanza kuona Mungu anafungua mlango kwa mengine mengi kuja juu yako, kwa mengine ambayo hujawahi omba. So shuhuda hufungua mlango kwa ajili ya baraka zaidi. Utasoma Zaburi 67 mstari wa 5 hadi 7. Psalms 67 verse 5 to 7. Psalm 67 verse 5 inasema hivi: watu na wamshukuru ee Mungu, watu wote wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake Mungu, Mungu wetu ametubariki. Kiingereza inasema let the people praise thee, O God, let all people praise thee. Then, verse 6, then shall the earth yield her increase, and God, even our own God, shall bless you. Biblia inasema tunapomsifu Mungu, tunapomshukuru Mungu, hata nchi itaanza kutoa mazao yake. Nchi itaanza kuleta ongezeko. Kuna ongezeko la maishani mwako ambalo linakuja wakati unapomsifu na kumshuhudia Mungu na kutamka kile alichofanya. Kuna vitu ambavyo vinafuatilizia kwa sababu ya kushukuru. Ukisoma wale wakoma 10 Yesu aliyowaponya, wakawaambia waende wakajionyesha katika makuhani. Ni mmoja peke yake aliyerudi kushukuru kile Yesu alifanya. Sasa wale 9 walipona. Mgeukie mwenzako mwambie 9 walipona. Kabisa walipona. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakapona, walipokuwa wanaenda kwa makuhani. Kupona walipona. Lakini kuna kitu cha utofauti kilifanyika kwa huyu aliyerudi. Aliyerudi, Biblia inasema Yesu akasema wale 9 wako wapi? Si wote walifanyiwa? Na aliyerudi unajua alikuwa ni Msamaria. Wale wengine 9 walikuwa ni Wayahudi. Too much no. Sasa Msamaria yule mdunia ndio akarudi. Hao walokole hawakurudi. Sasa akamwambia hivi, wewe ambao umerudi, akamwambia be whole, yani ukamilike. Sasa kwa wale ambao wanajua ugonjwa wa ukoma, ugonjwa wa ukoma unakulanga vidole, unakulaga ngozi, unakula vidole vya mguu na na mikono. Wangapi wameshaona watu wameliwaliwa na ukoma? Wale wako katika streets za Mombasa, Nairobi, unakuta viganja vimeliwa, miguu. Umenielewa? Ni ugonjwa ambao unakula vitu kama hivyo. Sasa wale walipoenda walipona, kumaanisha ugonjwa wao ulifikia mwisho, haukuendelea tena kula vidole vyao. Vidole vyao wakawa ndio wamepona, lakini wako na vidole vitatu, vidole viwili ama kangumi. Ngumi yani hakuna vidole. Walipona. Lakini huyu aliyerudi kumshukuru Yesu aliambiwa akamiliki. Sasa kwa maneno mengine ni kwamba huyu aliyerudi, zaidi ya kwamba vidole viliacha kulika, alipewa vidole vingine. Hamjaelewa nyinyi, someni Biblia vizuri. The Bible says he was made whole. Alikamilishwa, kumaanisha akaambiwa wewe kwa vile umerudi kushuhudia yale Mungu amefanya, tunaregesha vidole fresh, vidole vya mguu fresh, vidole vya mikono fresh, tunakuregeshea masikio yaliyo fresh, ngozi yako inageuka inakuwa kama mtoto mdogo. Sasa ndio wote walipona, lakini ni mmoja aliyekamilishwa. Sasa a testimony will complete you. Ushuhuda unakamilishanga. Saa ingine kweli Mungu amefanya kitu fulani kwa kiwango fulani, kweli Mungu amekutendea, lakini kuna kitu bado hakijakamilishwa. Wakati unaposhuhudia, wakati unapomshukuru Mungu, Mungu huenda na kukamilisha kile ambacho kimebakia, maana umemtambua, maana umemuinua, maana umempa sifa na umesema ni yeye amefanya. Kwa hivyo he completes every miracle that he does. Na leo wakati utakapokuwa unashuhudia yale Mungu amefanya maishani mwako, ninakuombea Mungu akamilishe kile kilichobakia, kile kilicholiwa na adui, Mungu akuregeshe. Kile ulichopoteza, Mungu anakuregeshea, kwa sababu anaweza kukusaidia kukuzuia kisipotee tena. Ni tofauti kizuiliwe kisipotee tena, lakini ni vizuri zaidi kizuiliwe kisipotee tena na uregeshewe ulichopoteza. Sasa testimony inazuia uharibifu usiendelee, and then God restores even that which you lost. Natangaza mwaka huu unaposhuhudia yale Mungu anayofanya, Mungu akuregeshe kwa ajili ya ndoa yako, Mungu akuregeshe kwa ajili ya biashara, Mungu akuregeshe kwa ajili ya watoto, Mungu akuregeshe kwa ajili ya huduma. May God restore that which you've lost. Mungu akuregeshe. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu akuregeshe. Mwambie Mungu akuregeshe kile ulichopotea. Na unajua, sikiza, Mungu anaporegesha haregeshi kile kile ulichopoteza, anaregesha maradufu, anaregesha mara saba. Ndiposa Biblia inasema mwizi akishikwa aregeshe mara ngapi? Hai, mbona mjui Biblia? Mwizi akishikwa aregeshe mara ngapi? Mara saba. So baraka za Mungu akikuleta restoration zinakuzidia, si zile ambazo zinakuja mara saba. Muulize Ayubu. Nasema muulize Ayubu. Alipoteza watoto saba. Lakini Biblia inasema aliporegeshewa, Biblia inasema aliregeshewa mara mbili. Watoto walikuwa warembo kupita kiasi. Mali zake zikaongezeka maradufu. Wakati Mungu anapokuregeshea, anakuregeshea vizuri. Adui, Biblia inasema katika Yohana 10:10, he comes to steal, kill and destroy. Adui kazi yake ni kuiba, adui kazi yake ni kuharibu, adui kazi yake ni kuiba. Lakini Biblia inasema Yesu amekuja tukawe na uzima na uzima tele. Mara nyingi anayetangulia ni yule mharibifu, mara nyingi anayetangulia ni yule mwizi, mara nyingi anayetangulia ni yule muuaji, but atakayefuata ni Yesu. Anasema nimekuja, ndio adui amekuja mama, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya biashara yako, lakini Yesu pia anakuja ili ukawe na uzima, na si uzima peke yake, uzima tele tele. He comes to give you uzima tele. Ukisoma hiyo Biblia inamaanisha life overflowing, maisha ambayo yanatiririka na kuoverflow. Sikiza, sikiza, Mungu anataka akubariki. Wakati alimwambia Abrahamu, I will bless you and I will make you to become a blessing. Ai.
Sikiza, kuna kubarikiwa mama ndio, lakini kuna level, kuna kiwango ambacho si kubarikiwa tu. Mungu anakufanya kuwa baraka. Kwa maneno mengine, God blesses you to be a blessing to others. Mungu anakubariki mpaka unakuwa baraka kwa wengine. Wacha unang'ang'ana wewe mwenyewe, ndio maana umchoyo, maana havijakutosha, lakini Mungu anakupa excess mpaka unaweza kuwafikishia wengine, mpaka unaweza kuwasambazia wengine. May God make you to be a blessing. Nasema Mungu akufanye kuwa baraka. Nasema mwaka huu Mungu akufanye kuwa baraka, maana ni season of divine favor. Mungu anaenda kukupatia kibali. Testimony, sema testimony. Sema ushuhuda. Sema ushuhuda. Number 9. Kwa nini unashuhudia? Sikiza, it puts the devil to shame and frustrates his plan. Wakati unaposhuhudia ni kwamba unamwaibisha shetani. Naona watu leo wakiaibisha shetani. Ushuhuda wako utaaibisha shetani, utaaibisha wachawi, utaaibisha waganga. Kwa hivyo unaposhuhudia unamwaibisha shetani na tena unaharibu kazi zake. Sikiza, ukisoma Revelation chapter 12 verse 11, Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11, Biblia inasema wakamshinda adui shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Sawa, ndiyo damu ina nguvu, lakini pia ushuhuda wako una nguvu. Geukia mtu mwambie ushuhuda wako una nguvu. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa maneno na ushuhuda wa ulimi wao. Sikiza, kuna mahali mama unachohitaji kufanyia shetani, hata si kumgonga, hata si kumvunja, unahitaji tu kushuhudia wema wa Mungu, yale Mungu aliyofanyia watoto wako, yale Mungu aliyofanyia familia yako. Unaposhuhudia tayari ni knockout. I want to say that testimony is a weapon. Nasema hivi, ushuhuda ni silaha. Fanya hivi, fanya hivi. Sema ushuhuda ni silaha. Sikiza, unaposhuhudia leo, ninaona adui akipigwa nyundo nga na msumari, maana ni silaha. Anasema mtamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Wacha ushuhuda wako leo ukaangushe shetani, ukaangushe kuta, ukaangushe kazi zake, maana shuhuda ni silaha. Yesu hakumwambia shetani shindwa, ondoka na kuvunja. Alimshuhudia, imeandikwa. Ikafika mahali shetani, Biblia inasema akamwacha. Haleluya! Ni wakati wa kutumia ushuhuda kama silaha. Umeomba sana mama, sawa. Umefunga sana mama, ni sawa. Lakini wakati huu, raundi hii, lazima ushuhudie, ndiposa ukatumie kama silaha, ndiposa ukamshinde shetani kwa kile Mungu amefanya. Niangalie nikupe ufunuo. Unajua Daudi alishindaje Goliath? Kasome Biblia, utaona mahali akaenda akamwambia hivi. Akamwambia Goliath, Mungu aliyeniokoa kutokana na midomo ya simba na dubu, huyo Mungu aliyeniokoa ataniokoa leo katika mikono yako. Kwa maneno mengine alikuwa na testify. Kwa maneno mengine alianza na ushuhuda, akamwambia yule yule Mungu aliyenitetea, yule Mungu aliyeniponya, yule Mungu aliyenibariki, hata wewe Goliathi hutanizuia, huyo Mungu atafanya tena. Nyinyi mnaona tu yale mawe, alirusha mawe kabla ya jiwe kwenda, alituma ushuhuda. Angeukie mtu mwambie kabla ya jiwe ushuhuda ulitangulia. Sikiza, unajua ushuhuda unaweza kumtia shetani michecheto, tunasema michocheto, akaanza kujikojolea na kutetemeka. Unajua unaweza kwenda kwa mtu ukamtishia ukamwambia hivi unaniona hivi eh. Nafikiri juzi si kitambo sana mliona kwa TV yule boxer aliyetoka Tanzania anaitwa nani? Ndo? Huyo nimesahau hiyo jina yake. Alikuwa anakuja na ujiwa. Ulimsikia vile alikuwa analeta vitisho? Nitakushika, nitakugonga, nitakupiga na kichapo, nitakupiga ngumi ya Ukraine, sijui nini nini. Akatoa vitisho.
Sasa vile vitisho unakwambia, mimi nilikuwa mnaweza kuona ni comedy, lakini vilisaidia. Hata wewe yule jamaa nasikia unatiwa baridi, oh Mungu wangu, ngumi ya Ukraine. Anaanza we hapa sintamalizika. Saa ingine unahitaji kumwambia shetani na kumtishia. Umwambie Mungu ambaye amenitetea atanitetea tena. Mara nyingine mkumbushe shetani yale Mungu amefanya. Ndiyo, ni kweli sina unga, lakini Mungu alinipatia uhai. Mungu alifanya watoto wangu wakasoma. We shetani anakuambia na wewe unamwambia nini? Akisema na wewe sema. Akisema na wewe, akirusha na wewe. Hey, haleluya. Akirusha mawe na sisi tunarusha. Haleluya. Wewe unaambiwa tu amen, kweli, kweli. Ah, kuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha adui yako ajue yale Mungu amefanya. Ndiposa akisimama na wewe, ingawaje ni mdogo, lakini kuna Jehova, ya kwamba kuna Mungu. Akamwambia, unakuja kwangu na upanga na mshale, lakini nakuja kwako kwa jina la Bwana. Mgeukie mtu mwambie ushuhuda ni ya silaha. Sema ni silaha. Number 10, your testimony confirms your faith in God. Unaposhuhudia ni kwamba unadhihirisha imani yako katika Mungu, ya kwamba mimi namwamini Mungu. Hata kama mnasema hakuna Mungu, kuna Mungu. Kuna vitu vinavyofanyika vinadhihirisha kwamba Mungu yupo. Kuna vitu vinavyofanyika vinadhihirisha kwamba Mungu anafanya. Kuna vitu vinavyofanyika vinadhihirisha tabia ya Mungu, ya kwamba Mungu si kama mwanadamu. Unajua mwanadamu anaweza kuchoka na wewe. Sikiza. Mwanadamu anaweza kuwa ko willing kukusaidia. Tuambiane ukweli. Si kuna watu washakuwa nitakuboost, nitakusaidia ka school fees. Lakini nafika mahali anakuambia jamani, mambo ni magumu, uchumu ni mguu, pambana na hali ya mwanadamu. A man is limited, but our God is unlimited. Mungu hazuiliki. Mungu ana nia ya kukusaidia, na zaidi ya nia, ana uwezo wa kukusaidia. Maana mtu anaweza kuwa na nia, jamani, jamani, maskini ya Mungu, kama ningekuwa nazo ningekusaidia sana, nitakusaidia jani tu, nitakuombea. Mungu ana nia ya kukusaidia na tena ana uwezo wa kukusaidia. Sijui kama unaelewa hiyo. Hebu mgeukie mwenzako mwambie Mungu anatamani na ana nia ya kukusaidia, lakini pia ana uwezo wa kukusaidia. Maana tumeidiwa na watu, nitakusaidia. Wewe anza kamsingi yako, nitakupa simiti 10. Sasa hii ni miaka 3, hizo simiti 10 hujaona. Hey, Mungu si mwanadamu, haishiwi. Biblia inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ataikamilisha. Namba ya mwisho, kwa nini tunashuhudia? Tunaposhuhudia ni kwamba is a reminder of the goodness of God. Ni kumbukumbu, tunakumbushwa ya kwamba Mungu ni mwema. Sema Mungu ni mwema. Sema Mungu ni mwema. Kwa hivyo ukisikia shuhuda hapa leo, elewa kwamba Mungu ni mwema. Inawezekana mambo hayajakuwa rahisi, yamekuwa magumu, but God is good. Nasema God is good. Nasema Mungu ni mwema. Ni kweli hauna school fees, unadaiwa, lakini hata hivyo Mungu ni mwema. Mgeukie mwenzako mwambie ni shida gani hiyo uko nayo? Mwambie bado Mungu ni mwema. God is still good. Hata kama bado unaumwa, but God is good. Na tunasema God is good. All God is good all the time. Si mnajua wimbo wa Don Moen ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati. Haleluya. Mungu sikiza, hamki na moods. Wanadamu wako na moods, wako na my emotion, hizo emotional, but God is not emotional. Mungu hamki na mood. Mtu anaweza sema leo nakupenda, kesho hakupendi. Lakini when God says I love you, regardless of what you've done, he still loves you. Yeye anamaanisha kile anachosema. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu Anamaanisha kile amesema. Tushamaliza. Testimony, power of testimony. Kwa hivyo tunaposhuhudia, hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anafanya na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukinisikiza. Na ombi langu ni kwamba Mungu atakusaidia na kukutia nguvu kufikia lile kusudi la Mungu kupitia neno ambalo umesikia. Otherwise, Mungu akubariki sana, akutie nguvu. Unaweza kunifuata katika peji yangu ya Facebook Pastor Samora Kitengi, ama katika YouTube channel ambayo ni Pastor Samora Kitengi. Utapata mahubiri mengine pale na Mungu atakubariki, atakusaidia unapoendelea kusikia. Otherwise, wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa kila mmoja ambaye amesikia maneno haya. Naomba Mungu neema yako ikaachiliwe juu yake, na ya kwamba neno hili likawe baraka na likawe uzima kwa kila aliyesikia. Naomba mabadiliko yakawafikie na kuwainua katika viwango vingine vya utukufu. Ninawabarikisha mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mpaka tutakapokutana tena. Shalom. God bless you.